Anachanja kwenye nafasi Kante Alassane Maodo. Nana anachukua mpira, ni hatari, Luemba cheza Djigui Diara. Good save.
Lakini ni mwenyeji wa Kigoma. Ilitengenezwa na Nixon Kibabage, mpira mrefu ambao uliwekwa ukapita ukamkuta Jocelyn Luemba, lakini Djigui Diara kwenye sita anafanya save ya maana na kuwaweka salama wananchi. Anacheza kama false number 9 leo.
Asubuhi moja ya Jumatatu, Machi 2, upepo kutoka safu za milima ya Iringa na kibaridi cha mvua kinapuliza taratibu. Nimesimama kwenye meza ya magazeti ya michezo hapa mitaa ya Miomboni Iringa. Macho yangu yakatua kwenye vichwa vya habari vilivyopangwa kwa mstari. Ghafla nikakutana na kalamu ya mwandishi inasomeka: ushujaa wa Diara, Simba kukosa alama tatu. Ni baada ya mtanange wa dabi ya Kariakoo uliopigwa Machi 1, 2026 ndani ya dimba la Amani Complex Zanzibar. Usiku uliopita haukuwa kawaida. Ulikuwa usiku ambao jina la Djigui Diara liliandikwa kwa wino mzito kwenye kumbukumbu za soka la Tanzania. Ni Diara kutoka taifa la Mali. Diara alikuja kama golikipa wa kawaida asiyejulikana na watu wengi. Muda umeamua Diara kuwa ukuta wa Berlin na ni ngome isiyopenyeka. Mikono yake inavyonasa mpira ni kama sumaku na chuma. Mpira uliolenga nyavu za Yanga uliishia kifuani kwake au kutupwa pembeni kama takataka isiyohitajika. Dabi ni vita ya heshima, ni jasho, presha na sauti za mashabiki zinazotikisa viti. Lakini ndani ya purukushani zote, Diara alisimama imara kama wanajeshi wa Iran huko kwenye vita dhidi ya Marekani. Washambuliaji wa Simba Libasse Gueye, Loemba na Hula walijaribu kwa mashuti ya mbali na karibu, lakini kila jaribio lilipokaribia mstari wa goli, mikono ile yenye sumaku ilifanya kazi yake. Hakika Diara atabaki kwenye kumbukumbu za vichwa vya wachezaji wa Simba. Magazeti yanaandika Yanga bila Diara ni kitendawili, na si maneno ya kupamba ukurasa, ni ukweli ulioonekana usiku ule wa Kariakoo Derby ndani ya Zanzibar, alipotimiza wajibu wake kuokoa mipira ya hatari dakika zote 90. Diara alichagua kuibeba Yanga mabegani mwake. Uwanja mzima ulishuhudia miujiza mikono ya dhahabu ya Diara. Hata huku vibandaumiza mitaa Kihesa tulisimama kwa dakika kadhaa, si kwa mshangao tu, bali kwa heshima. Diara sio kipa wa kawaida, ni kipa bora kati ya wale waliowahi kupita nchini kwetu. Ana akili kubwa ya kumsoma mshambuliaji kabla hajapiga shuti lake. Ana footwork nzuri sana, mpe mari mbaya akupe mari nzuri kwa miguu yake, na zaidi ya yote ana moyo wa ushindi. Kila dakika anatamani kuiona Yanga ikishinda. Katika meza ile ya magazeti watu wanabishana, wengine wakichambua, lakini jambo moja halina mjadala. Usiku wa Machi 1 pale Amani, Djigui Diara hakuwa tu mchezaji wa mechi, alikuwa hadithi yenyewe, na kadri kurasa zinavyogeuzwa jina lake linaendelea kung'aa. Diara man of the match, well deserved, the club that own you is own everything. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami Dr. Mickey the Great.